Sadakta mtazamaji, popote pale ulipo, ule wakati umewadia, maanake najua wengi walikuwa wamesubiria mada hii yetu siku hii ya leo.
Sema kitu na leo hii kwa kweli tuko na walioishi kuona mengi tayari kutusaidia katika malezi, kiwango cha kwamba mtoto ahisi kwamba baba anapenda yule apendi mimi, ama baba amenibagua mimi anathamini yule, na baadaye matukio mengi ama maamuzi anayoyachukua yanakuwa ya kuathiri jamii. Bi Msafwari, tuje kuokoa hilo, tukianza na wewe kutoka Mombasa.
Kwa sasa mambo naona kama yamebadilika, maanake hili jambo la watoto kubaguliwa nimeona kwamba limekuwa likiendelea sana, na hasa kuna watu wengi ambao wanakuja wakizungumzia kuhusu watoto wao wanavyosema kwamba mimi sipendwi ama huyu anapendwa. Lakini kile ambacho ningependa tu kuzungumza na wazazi, sijui kama kuna mtu ile huonyesha kwamba kuna mtoto asiyempenda, anakuja kuonyesha mtoto asiyempenda, labda watu kuja kubagua wakati watoto wamekuwa wakubwa, wanafanya kazi, ndio wakati mwingine unaweza kushtukia mtu anaona kwamba labda yule ambaye anakuwa msaidizi kwa wazazi, utakuta kwamba kila wakati mzazi anampendelea. Lakini wakiwa bado ni watoto wanasoma, utashindwa kuelewa mtu akiona kwamba ati hapo hapendwi, utashindwa kuona kwamba ni wapi hapendwi. Na kuna jambo lingine lile ambalo ningependa tu kuambia wazazi kulingana na vile tunavyoona kunavyoelekea na watoto, ni ile kwamba tulee watoto katika misingi ya dini. Wakati watoto wanakuwa katika misingi ya dini, kusema ule ukweli, ama kwa mfano nikizungumzia ikiwa ni mtoto ambaye wewe umeenda ukafunga ndoa kanisani, sasa mmeshazaa watoto, baada ya kuanza kuzaa mama ndo anabakia kanisani peke yake, utakuta kwamba wale watoto wanakuwa wana shida. Unajua watoto wakiwa katika, kwa mfano katika kwenda katika mambo ya dini, kuna ukumbusho fulani unakuwa kila wakati unakumbuka yale unayofundishwa. Na kwa mfano kama Christians kuna hii 10 Commandments. Inapokuwa watoto kila wakati unasikia kwamba ukienda unaitaja inakupatia hofu katika moyo wa kufanya mambo maovu. Kwa hivyo nasema kwamba watoto tuwalee katika misingi ya dini. Tusije tukawa kwamba kama kwa mfano ni baba aachie mama peke yake. Alafu na hii watoto wamepewa freedom, wako kivyao, na wakati mwingine unakuta kwamba kama ni wazazi wako kivyao. Sasa ukija ukiambia mtoto kosa, anaona kama unamuonea. Yaani watoto wamependekezwa ile kiasi cha kwamba mtoto ukimwambia kosa, hata utasikia kwamba jambo kidogo mtoto anasema naenda kujiua, jambo kidogo. Ni kwa sababu ya kwamba hatui na ule ukaribu na watoto, upendo na watoto, na ile kufanya mtoto kuwa rafiki na kuwa na muda na watoto, kukuwa na muda na kuchunguza marafiki wa watoto. Sasa jambo lingine kama hilo ukija ukianza kulionya kwa nini hino, unakuta kwamba mtoto anaona kama unamuonea. Lakini sidhani kama mtu unaweza kuzaa watoto na bado watoto bado hawajatoka ukawa kwamba kuna mmoja unaweza kumuonea.
Naam, shukran sana Bi Msafwari. Labda tumuulize Miriam, kuna mzazi hapa ameweza kuuliza. Miriam, utajuaje kwamba mtoto anafikiria haumpendi? Utajuaje kwamba huyu mtoto?
Mtoto anafikiria kama humpendi kulingana na yale matendo ambayo unayomuonesha, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wanakuwa karibu na mtoto mmojawapo na mtoto mwingine kuwa tofauti. Ndipo pale ndipo mtoto anapohisi kabisa kwamba mimi mama hanipendi, ama mimi baba hanipendi, ama kutokumwonyesha ule ushirikiano ambao inawezekana mtoto anakuja ana jambo anataka kukuambia, lakini mama ama baba haoneshi mapokezi kwa yule mtoto kwamba mtoto wangu ananiambia kitu fulani, ngoja nimsikilize, kwa sababu mtoto pia anapokuletea jambo anahitaji kusikilizwa. Lakini kuna mwingine akija, anapompa jambo anamsikiliza. Na hasa sisi baadhi ya wazazi ama walezi tuna tabia moja kwamba kumwona mtoto huyu ana akili na kumwona mtoto huyu kwamba yeye hana akili. Kile sasa ndo kinakuja kuwa chanzo cha watoto kwamba baba mama ananitenga ama baba mama ananibagua. Kile ndo mtoto anakuwa na kile kitu mpaka inafika hatua ukimwambia mimi mama nikimwambia hanisikilizi, ama mimi baba nikimwambia hanisikilizi, lakini mwenzangu akimwambia anamsikiliza. Yote ni kwa sababu kwamba mzazi mmojawapo anamuona mtoto fulani ana akili kuanzia shule, ana akili ya uelewa kumsikiliza, kwa sababu sisi watoto wetu ni wakotu wote pamoja, lakini watoto huwa wanatofautiana akili ama uelewa. Ndipo mzazi anapoona mtoto huyu kwa sababu ana akili, basi nitaonyesha ushirikiano, na mtoto huyu kwa sababu hana akili nitamuonyesha ushirikiano, lakini ni wa kawaida. Ndio mtoto anakuwa, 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 anafika hatua anaona baba na mama hawanipendi, kwa anaamua kuishi maisha peke yake.
Naam, na kweli ni swala ambalo nitalipeleka moja kwa moja kwa Benjamin Zulu hiyo hoja, maanake ukiangalia watoto wengi kuna muda ambapo labda baba anaona kwamba huyu ana faida kwangu, lakini mwingine hana faida kwangu, alafu anashughulika na yule ambaye ana faida kwake, yule ambaye ana faida kwake potelea mbali, ili hali bado ni mtoto wake. Je, hili tunaliokoa vipi Benjamin Zulu?
Rashid, kuna condition inaitwa narcissism. Kuna watu wenye roho mbaya ama ndani yao wana uovu sana, wanafurahia wakiudhi. Kuna kina mama wako hivyo, tunaita narcissistic mothers. Anachukua mtoto mmoja anamwona kama mpinzani wake na anamtesa sana, hasa sana the firstborn daughter, mtoto wake wa kike wa kwanza. Hawa katika practice yetu ya psychology na life coaching, ukipata msichana amelelewa hivi akiteswa na mama, unawezekana maisha yake akapelekwa kombo kabisa, itamchukua muda kurekebika. Kwa hivyo wakati mwingine mzazi anatesa mtoto kwa sababu mzazi mwenyewe ana magonjwa ya kisaikolojia na hata kubali. Hawa watu wanaitwa narcissist hawatakubali waende wakafanyiwa assessment. Hapana, ni watu waovu, ni kama wana mapepo ama mashetani, kwa sababu anachukia mtoto bure. Kuna wengine anaitwa narcissistic partner. Unapata mmoja naye ako na huo uovu, ile roho chafu, lakini anapendelea mtoto mmoja ili audhi ule mwingine. Tuseme mzazi mmoja anaelekeza mtoto kwa njia ya nidhamu, ule mwingine anakuja anaharibu ile nidhamu ili amuudhi ule mwingine. Utaniuliza, kwani haoni mbali? Haoni ni mtoto ana sacrifice? Haoni anatesa mtoto? Hawatazami mbali wale, wanafurahia tu mateso ya leo. Yani ego, tunaitanga ego boost yao, pride yake, ama tunaita pia narcissistic supply, ni kutesa ule mwingine. Kwa hivyo wakati mwingine watoto wanaumia kwa sababu ya mtu mgonjwa ndani anatumia kupinga yule mwingine kwa kupendelea mmoja ama huyu mwingine. Kuna ingine ya mwisho ya Afrika huku, mtoto akiitwa jina na mzazi wangu ninampendelea kwa sababu hatinamuita baba yangu kwa sababu ameitwa ama ameitwa mama yangu. Na yani hata simuiti jina lake. Kuna baba wamuiti jina lake. Kuna kuja hapa mama yangu. Sio unapata huyu mama anaita mtoto mama na mama huyu ndiye mama ya huyu na ndiye wanaitana mama wote, ni kwa sababu eti ameitwa jina ni wa ule mwingine. Kwa hivyo zingine ni za kitamaduni, lakini tunapaswa tuangalie sana kwa sababu wale wengine watahisi vipi. Na kisha huyu anayependelewa pia anaweza kufikiria kona right ya mambo yote duniani na akose kutia bidii.
Na kuna hii hoja Lulu, nitapeza kwa Sheikh Juma Amir kwamba tunapo pia wazazi wanataka na walaumiwa, maanake huyu mtoto anafika wakati gani anaachiliwa? Maanake mimi na imani wale ambao ameanza boma lake, amepata mtoto, wazazi wengi huwa wanawaacha kwamba anasema yule ashaanza familia yake, lakini wanasahau kwamba bado ni mtoto japo ni mtu mzima. Kwa hiyo akikosa mwongozo wa mzazi hata kama amezeeka, hizi shida zitajitokeza tu. Sheikh Juma Amir.
La, maneno haya yana msingi kutokea mtoto kuasi au kutokea baba kumchukia mtoto huyu akampenda mtoto yule. Ni mambo yana asili yake. Makosa yanayotokea kimsingi ni kwamba tunadharau udogoni wakati watoto wataka huruma yako, wataka mafunzo yako, wataka masikitiko yako, tunadharau. Madamu mtoto wangu amepata skuli nzuri, sawa. Madamu mtoto wangu amepata medi mzuri, sawa. Madamu mtoto wangu amepata marafiki wazuri. Baadaye amekwenda zake secondary school huko, amemaliza, amerudi, ana maadili kinyume cha nyumbani, kinyume na yatakayo babake. Hakumlea huyu, hakumpa maadili yake, hakumpa mafunzo yake. Yale aliyokwenda rokota rokota kule, amekuja baba amekuta hasikizani na maadili yake, anaanza chuki ambazo kisa ni yeye mwenyewe mzee. Nakumbuka kwamba kulikuwa na tabia ya kina mama, yule mtoto ambaye ndiye mkorofi katika nyumba, kina mama ndio wanaompenda mtoto yule, wanampenda, kumwekea akiba ya vitu, kumweka kulala nao karibu, kwa sababu anamnusuru na kundi la wahuni ambao hawaoni kwamba mtoto huu afaa kusaidiwa.
Kabisa.
Huwezi kuzaa watoto wote kama manabii. Watoto kila mmoja kama ulivyo wewe na ndugu yako, kama ulivyo wewe na babako, kuna tofauti zatokea. Tofauti hizi zataka kukontroliwa mapema. Mumeumbwa wawili mnaohusika na mtoto, baba na mama. Mama angalia hili, baba angalia hili. Lakini kuona tu mtoto aliyekuja kutoka chuoni, kutoka mbali, kutoka safari, haandamani, hasikizani na maadili yako, huyu ni mtoto wa kuchukiwa. Unafanya makosa na unaidhulumu jamii nzima, jamii nzima. Huyu mtoto akitoka kwenda kufanya uhalifu, Angalia hapa juzi amehukumiwa mtu kufungwa miaka 140. Tuichukulia tu kwamba ya amfungwa miaka 140, so what? Lakini ndugu yangu, mimi na wewe, kodi zitapanda. Yule atakakulishwa na sisi, yule atakakuvishwa na sisi. Ikiwa muda ni wa miaka 140, sisi tutamlea, watoto wetu watamlea, wajukuu zetu watamlea, hata nafikiri sijui nkina nani waliobakia. Twagharimika, twapata dhiki kwa watoto wahuni. Visa hivi ambavyo vimeenea vya watoto kuchukiwa na wazazi au kuhepwa na wazazi au lolote lile. Haya malezi si majukumu ya mtu kando, yatakiwa uanze wewe mwenyewe na kuwa na uadilifu na watoto wako.
Aha.
Watoto ambao ni wakosa wamekuigiza wewe, pengine baba wajifanya tu. Watoto ambao ni wakosa upande ule wanamuigiza mama yao. Rudi, kusanya watoto, uwape maadili mazuri, uwatafutie utaratibu unaofaa. Lakini hii maafa ya kuwa wewe ni bwana mkubwa sasa, wewe sasa ni cheo kikubwa, mtoto ende kwa nyanya, chunga sana.
Naam, shukran sana Sheikh Juma Ahmed. Bi Msafwari, labda kwa haraka haraka tu kuna swali moja hapa, moja nauliza, mimi na dadangu akiomba kitu anapewa, huwa sielewi nini inaendelea, tofauti majina au ni nini? Hata mimi ni Salome kutoka Voi. Swala la majina ni ile swala ambalo Zulu amezungumzia kwamba ukitaja mamake basi wewe ndo kipenzi.
Amelizungumzia.
Ehe.
Haya majina pia nayo yana shida. Mtu vile vile anasema kwamba unaita mama, unaita baba, lakini kile ambacho ningependa tu kuambia wazazi, si vyema kabisa kubagua watoto. Ni vizuri kuchukua watoto tu kujua kwamba hawa watoto ni Mwenyezi Mungu alikupatia na kuwalea katika njia inayofaa wote kwa pamoja na kuwa karibu nao. Wakati mwingine kule kuwa mkali wazazi sana, wanapoona kama mmeingia mmetoka kazini, basi mtoto anakuwa ni kwamba wanakimbia, wanaogopa labda ni baba. Yale maisha huwa si mazuri. Yatakana uwe karibu na watoto, hata kama basi baba anaweza kuwa watoto ni waoga, lakini mama jaribu uwe karibu na watoto, hata unaweza ukawapata miendo yao. Jifanye rafiki ya watoto. Hata wakati mwingine kama unatoka, toka nao, utakuwa unawapata watoto hata mawazo yao.
Na
Mawazo ya kuwa mtoto akiitwa baba ndiye anakuwa mfalme ndani ya nyumba, yategemea umemlea vipi. Aweza kuitwa mtu babako lakini ni mpumbavu. Aweza kuwa mtoto ameitwa babako si nabii, laweza kuwa jihuni, jikora. Kuitwa tu jina sio sababu kona ya kujenga mapenzi.
Sawa.
Angalia jina la babako lisitukanwe, angalia jina la mamako lisishambuliwe. Mtoto ambaye umemwita babako au mamako, huyo ndiye mtoto atakao uwe mkali juu yake, aje kama babako, kama alikuwa. Huyo baba pia naye hatumfahamu.
Kama alikuwa mzuri.
Naam.
Naona mwelekezi wetu pia kidogo anatufurusha studioni, anasema kwamba muda umetupa kisogo.
tuondoa kwa haraka, lakini kwanza tukusema kwamba tutamtakia tu mwanzo ambaye tumeungana naye leo hii Miriam Migomba, mwaka mpya mwema, karibu, ili tuweze kusukuma gurudumu hili la Nipashe Wikendi. Jumamosi inayokuja tutakuwa tuna muda kidogo ambao utakuwa wa kuridhisha zaidi ili tuweze kuyazungumza mengi, lakini kwa leo nafikiri ni washukuru wote waliofuatilia, Benjamin Zulu, Sheikh Juma Amir, Miriam Migomba na Bi Msafwari, asanteni sana. Jumamosi pia tutaendelea na mada hii inshallah.
Tutaendelea na topic hii, maanake maswali ni mengi. Kwa hiyo.